Tuangalie usajili wa Simba, moja kati ya nyota ambaye amezua gumzo sana sana sana, na hayo pia nimeona umeandika kuhusiana na Ibrahim Doumbia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unacheza eneo la striker, atanukuu hapa.
Hayo ameandikaje?
Atanukuu yeye mwenyewe au wewe ndio utasoma?
Kamchapa. Kamchapa.
No, sijamchapa.
Asi tutasoma?
Kama umemchapa
Tusome.
Wala sijamzungumzia.
sema.
Hujamzungumza, mbona umesema
Au umefuta?
Sijafuta, sijamzungumzia.
Make niliona umemposti.
Wala sijamposti. Mimi nimeona tu kakosa goli, nikaangalia mazingira ya goli, nikaona pasi ilikuwa kali kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nashindwa kumhukumu na
Naam.
Kwani ndo mara yako ya kwanza unaona mchezaji anakosa goli kama lile?
kwa mechi. Au anakosa, lakini sasa wewe si ndio unasemaga hapa watu wanataka vitu vitokee.
Hayo alijitoa mwanga kwa Mukwala.
Mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Mpira wetu wa Tanzania of course banta ni nyingi. Yaani mechi yako ya kwanza watu wanakutazama kwa macho manne. Yaani sio mawili, macho manne. Na inawezekana ukafanya vitu vizuri vitatu vinne, lakini ukifanya kosa moja tu ndio hilo hilo lita trend, kwa sababu mashabiki wetu, wachambuzi, viongozi tunapenda sana makosa kuliko vitu vizuri. Kwa hiyo mimi haikunishangaza of course kwa kilichoendelea. Even hata mimi nilibanta kiukweli kwenye ile mechi, lakini nilirudi na posti ambayo ilikuwa ina kwa jinsi nilivyomuona sasa kiufundi.
Ah. Yeah.
Sio kwa bahati mbaya huyu mchezaji amefunga mabao 17 ya ligi Mali. Nadhani in all competition alifunga mabao 21. Sio kwa bahati mbaya. Mtu atakuja hapa ataniambia ligi ya Mali ni ligi dhaifu ukikompea na Tanzania. Nitakubaliana naye kutokana labda na kinachoonekana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini Mali ni moja kati ya taifa ambalo linazalisha wachezaji wengi wazuri ambao hata huko Europe tunawaona akiwa wanafanya vizuri. Nadhani nilichokiona kwa Doumbia ni mchezaji ambaye yuko aggressive. Muda wote anakimbia mpaka ile nafasi imetokea. Nadhani pasi ilitoka kwa Chama.
Yeah.
Mpaka ile pasi imepigwa ikamkuta yeye Doumbia, means alifanya movement back post akaenda kukutana na ile pasi. Ni kweli alikosa goli, lakini sio mara ya kwanza nimeona mchezaji akikosa goli. Nimeona washambuliaji wengi wakubwa duniani wakikosa magoli mengi. Fernando Torres amewahi kukosa goli yeye na kipa hayupo.
Yeah.
sio hayupo, kamshampiga chenga.
Kakosa goli kabisa la wazi.
Kashampiga chenga.
Ukiweka la Fernando Torres na la Doumbia, la Doumbia gumu kuliko Fernando Torres.
La Doumbia gumu.
Lakini alikuwa ni world class player, world class number 9.
Yeah.
Doumbia amepata dakika chache, ndio mechi yake ya kwanza. Ni kweli pressure imekuwa kubwa. Itadipendi na yeye ataifyonza vipi ile pressure. Kwa sababu Tanzania, moja kati ya kitu ambacho kinaua wachezaji wengi ni pressure ya nje ya uwanja. Tanzania tunataka vitu vitokee haraka sana. Hakuna project ya muda mrefu, hakuna muda wa kumsubiri mchezaji. Ni big results now. Kwa hiyo ukikutana na mchezaji ambaye ni mwepesi, hawezi kufyonza pressure, anapotea.
Yeah.
Yaani confidence yake inapotea siku hiyo hiyo ya kwanza ambayo anaharibu. Kwa nadhani Steve Barker atatakiwa kuwa karibu sana na Doumbia, lakini bado atatakiwa kumpa support kwamba I trust you, nimekusaini, wewe ni mshambuliaji mzuri, nitaendelea kukupa nafasi, tuliza kichwa, utafunga magoli.
Yeah.
But ukimtazama uwanjani, nadhani ni copyright ya Victor Osimhen. Jinsi anavyokimbia, jinsi ambavyo ana attack mashimo, na ni mzuri sana hewani. Ukiangalia magoli yake mengi ya msimu uliopita, amefunga sana magoli ya hewani. Pia magoli yake mengi sana ni tap-ins. Mara nyingi sana ana attack zile space back post au katikati ya masenta back wawili.
Nadhani magoli yake mengi ni ya vichwa kuliko tapping.
Vichwa ndio. Vichwa zaidi. Ndio maana nimesema kwamba ni mzuri hewani.
Very strong kwenye header.
Yes.
Alafu pia hizo tap-ins ulizosema, mimi nimeangalia highlights zake, ana magoli mengi yale ya first time shots. Yaani mpira unakuja kama ulivyo, anaupiga kama ulivyokuja yeye.
Yeah. Kama alivyoikosa ile. Kama alivyoikosa ile.
Yaani hiyo ndo style yake ya ufungaji.
Ni kweli, ni kweli.
Ambacho watu wanatakiwa waelimike Mkai.
Ndio.
Nilipost, nakumbuka nilipost kuhusu issue ya huyu striker wa Yanga Ture.
Nimeona
Anaitwa Ture, eh?
Cheikh Toure.
Cheikh Toure. Yeah.
Niliposti kwamba amefunga magoli 19 kwenye mechi 30 na ngapi za ligi.
34. Yeah.
Na jumla ana goli moja kwenye mechi za kombe la FA.
Yaani mchango wake kwa ujumla ni
Ana magoli 20 kwenye mechi 35. Sasa
24.
22, 22, 24.
24. Toto jumla.
Magoli aliyohusika nayo na assist, yes.
Pamoja na assist. Yeah.
Kuhusika au kufunga?
Kufunga ni magoli.
Kufunga ni 20 kwenye mashindano yote.
Na achana kuhusika. Twende kwenye kufunga.
Yes.
Na Jefu takwimu zake overall amecheza mechi 243, yani kwenye career yake amefunga mabao 105 na assist 12.
Yeah. Yes, sasa ambako unajua kuna wakati lazima tu, hata kama ni swala la utani wa jadi, lakini lazima kwenye wewe hata kama ni shabiki wa kawaida, wale ambao mnaitana shabiki maandazi, kwenye uhalisia wa mpira lazima tuzungumze mpira kwa uhalisia. Nilivyoposti ile magoli 19, watu wakatafuta, kwa sababu kwenye zile takwimu pia kuna chances missed. Yule bwana amekosa chance 16 pamoja na magoli 19 aliyofunga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ile ikawa ndo sehemu yao ile kwamba striker gani huyo anakosa sana magoli. Sasa ukiangalia kwa mfano leo hii duniani mshambuliaji bora ni nani? Erling Braut Haaland, si ndio? Ukienda kwenye takwimu za kombe la dunia, I'm sure ukitafuta top 10 au top 5 ya wachezaji waliokosa nafasi nyingi za kufunga, Haaland utampata.
Yeah.
Ukienda kwenye English Premier League msimu uliopita, Haaland ndo mchezaji anayeongoza kwa big chances missed. Nafasi kubwa 30 zote kazikosa yeye peke yake. Na kwa kuweka muktadha sahihi, ukienda msimu uliopita kwenye orodha ya top 3 ya nafasi zilizokoswa, utakuta watu wale wale ambao ndio kwenye orodha ya top scorers pia. Sawa? Meaning kwamba mshambuliaji kasi yake ya ufungaji inaendana na jinsi ambavyo anajaribu kuwa kwenye nafasi. Kwa hiyo kitu kizuri cha kwanza cha mshambuliaji kabla ya kuangalia nafasi anazokosa ni yeye mwenyewe kuwa kwenye ile nafasi. Na nitawakumbusha, niliwahi kuzungumzia hapa siku nilisikiliza interview ya mmiliki wa Brentford.
Brentford, yeah.
Yes, akawa anaelezea jinsi walivyomsajili Igor Thiago. Anasema kwamba Igor Thiago katika washambuliaji wao wote, Igor Thiago walioangalia namba zao, Igor sio mshambuliaji aliyefunga magoli mengi. Ila takwimu ambayo wao iliwavutia ni kwamba katika kila msimu Igor Thiago yeye ndio alikuwa mshambuliaji ambaye anaongoza kwa kukosa nafasi.
Kwa hiyo Jeff, kwa mifano hiyo, kwa namna moja ama nyingine unawatoa hofu mashabiki wa Simba.
Mshambuliaji kukosa nafasi ni jambo la kawaida na sio kitu kibaya, kwa sababu
Ni kitu cha kawaida. Mkai.
Naam.
inamaanisha wewe uko kwenye eneo la tukio.
Mkai.
Ndio.
Yaani tukio linatokea na wewe upo kwenye lile eneo.
Mpira huwa hauingii golini kama hujapigwa.
Ni kweli.
Na mtu anayepiga ndo ana nafasi ya kufunga kuliko mtu ambaye hajapiga. Hata kama kuna nafasi ya kukosa pia.
Lakini kuna maoni ya Kagere hapa.
Sawa.
Kagere yeye baada ya mchezo kumalizika alisema hivi: sijui kwa nini alitumia outer foot, angetumia inside foot, ni rahisi sana, angepasia tu na ikawa 1-0.
Mimi nimemsikiliza Kagere wakati anazungumza hayo maneno live.
No. No.
Kagere was right, lakini hata mchezaji alipopiga he was also correct.
Kwa sababu kwa design hiyo hiyo kafunga magoli mengi.
Sawa. Ashafunga magoli mengi. Yeye Kagere pia kashafunga magoli ya nje ya mguu. Sawa. Issue ni kwamba kila kitu kilikubali na inatokea kwenye mpira. Kila kitu kinakuwa sawa.
Yep.
Isipokuwa tu hesabu za kwenye chuma hazikuwa sawa sawa. Mpira umegonga chuma, umemzidi kila mtu, umemgonga chuma, mpira umerudi. That happens kwenye football. Ndio mpira wenyewe sasa huo. Sawa, ingekuwa goli la rugby tungesema limeingia. Kukosa ni sehemu ya ushambuliaji.
Jemedari, kwa dakika chache ambazo Doumbia amecheza, umeng'amua vitu gani vichache kutoka kwake?
Kwanza mimi nataka nizungumzie kitu kimoja hapa, amezungumzia Hans, kinaitwa pressure.
Pressure.
Sawa.
Naam.
Ya kucheza hizi timu. Sasa mimi nataka kutoa uzoefu kidogo kuhusiana na haya mambo. Iko hivi. Mnacheza Mkai, unacheza huko, unapambana, siku unakuja unacheza ligi kuu. For the first time unataka kucheza ligi kuu.
Yeah.
Mechi yako ya kwanza una pressure ya kucheza ligi kuu. Kabisa, pressure kubwa, unapata wasiwasi kama mchezaji kwamba bana, leo tunacheza ligi kuu, leo ndo tunaanza kucheza ligi kuu. Na nani? Inategemea na timu. Sawa? Lakini tu kitendo cha wewe kwamba mchezaji umepigana huko unakwenda kucheza ligi kuu, unapata pressure kubwa. Kama kijana kwamba bana ndo nacheza ligi kuu kwa mara ya kwanza.
Na huo mfano tukiujazia nyama ni vile kijana hivi sasa anatoka chuoni, unakuja kumkabidhi hapa Crown Sports, unamwashia mic hapa.
Kwa hiyo ina take time. Yes, anaanza kuzungumza na watu, anakaa yuko hapa na watu ambao yeye amekuwa akiwaona.
Yeah, lazima.
Sawa. Kwa madai bana nimefikia hatua sasa ndo natangaza mimi kwenye redio.
Wanasema mic fever. Yeah.
Sawa. Unapata hiyo pressure.
Yeah.
Lakini kuna pressure sasa Mmeshacheza ligi mechi 5, 6, 7 huko au hata 10. Leo unacheza na Simba, unacheza na Yanga. Kama kijana mdogo umedream kucheza hizo timu. Sasa imetokea ndo unacheza against. Umeelewa? Unapata pressure kama dai bana, sasa leo itakuwaje leo? Maybe umekuwa ukisupport moja kati ya timu hizo. Sawa, kama unacheza dhidi ya timu hiyo kwamba na sasa itakuwaje leo nikifanya vibaya watu wanaonijua watasema ah bana wewe unaipenda sana timu.
Yeah.
Sasa unasema ah mimi ndio siwapendi hawa, leo nataka niwaonyeshe. Lakini ukifika pale kucontrol hiyo kitu unacheza under pressure mpaka watu waendelee kuzungumza na wewe, kukuencourage na nini. Sasa nilikuwa nawaangalia vijana wanacheza juzi. Nimemwangalia Chilambo alikuwa hapo anacheza pale. Nimemwangalia Bakari Msimu alikuwa anacheza, yuko pale kwenye timu. Sawa, hawa watu hawajawahi kucheza Simba.
Kevin Nashon pia.
Kevin hawajawahi kucheza Simba. Lakini sasa wanacheza Simba. Wamecheza dhidi ya Simba. Pressure ya kucheza dhidi ya Simba is not there anymore. Lakini leo unacheza Simba yenyewe. Unacheza mechi yako ya kwanza ya msimu na klabu kubwa. Una haja yako ya kwanza ni kuperform. Kwa sababu hii mechi ndio itatafsiri maisha yako kwenye klabu. Kuna pressure kubwa. Umemwona mpaka Bakari Msimu anatoka, huwezi kumuona yule Bakari Msimu ambaye ulikuwa unasema huyu ndo Bakari Msimu, kwa sababu ana vitu ambavyo tunasema identity ameshaiweka kwamba bwana huyu anafanyaga jambo hili halitokei.
Yuko Coastal Union kule.
Umemwona Chilambo alicheza kushoto, sawa, lakini alikuwa anajaribu kuimpress ili walau waonyeshe kile alichokuwa nacho. Wakati mwingine inakuwa rahisi kwa mtu anayecheza katikati ya kiwanja pia, kwa sababu you have a lot of touches, una muda wa kupasia pasi ndogo ndogo, ukakaa na mpira ukajiondoa kwenye pressure. That's why kuna watu wengi wamesema Nation is okay, is okay, is okay, is okay, kwa sababu most of the time was having the ball.
Ni kweli.
Sawa, unanielewa?
Yeah.
Sasa lazima watu wazielewe hizi pressure, lakini Simba ina mahitaji.
Nakuelewa.
Sasa ushafika hatua Simba mechi hii tunacheza na timu ya South Sudani, tunahitaji kushinda. Pressure inaongezeka. Anaingizwa mchezaji mpya. Alikuwa anafunga huko, anafanya kila kitu, anakuja sasa bana mechi lazima tushinde. Anaingia na kutana na hiyo pressure. Kwa hivi vilabu kuvichezea, kucheza against, yani kuna pressure nyingi kila katika karibia kila tukio.
Sasa Doumbia tayari ashapigwa pressure hivi sasa.
Sawa? Wala mimi nadhani watu wengi ambao kuna mambo mawili nimeyaona mimi mtandaoni. Kwanza ni pressure kwa sababu ya masihara ya hizo timu zenyewe, sawa?
Utani wa jadi. Yeah.
Lakini kuna pressure ya watu wasiojua mpira. Wako wengi mzee mtandaoni. Unamkumbuka Ngoma Mzimbabwe?
Donald, si ndio? Donald Ngoma.
Ngoma alikuja hapa, mechi zake za kwanza za Yanga kama kuna watu wanazikumbuka, Simba walikuwa wanampiga pressure pale na wakasema huyu hamna kitu.
Aish.
Na yeye akaingia kwenye hiyo pressure. Yanga wakaingia kwenye pressure. Lakini Ngoma namna alivyocheza Young Africa, unaweza kusema he was top striker.
Yeah.
Kuna wakati alikuwa anafunga anavyotaka mwenyewe. Pressure ishakuwa iko chini, ameshajenga confidence, watu wanamwamini, wachezaji wanamwamini. So let's give them time.
Hatuna muda, tunahitaji magoli.
Muda upo kwa sababu hasa sasa jana umeangalia mechi ya Tusker na Al Hilal.
Yes, sijapata fursa ya kuitazama hiyo.
Tusker wamefungwa mabao mawili. Sawa kwa sufuri. Kocha wa Tusker, amini wa Al Hilal, amezungumza very professional kwamba na nawapongeza wachezaji wangu. Tuko kwenye maandalizi. Unajua sasa hivi hizi mechi zimekutana na pre-season.
Yeah.
Sawa, tuko kwenye maandalizi, najua wanafanya mazoezi magumu, lakini still wanaweza kuja kucheza kwenye mechi namna hii, wakamanage, wakacontrol baadhi ya matukio kwa wakati huu tuliokuwa nao. Hizi ni mechi ngumu kuzicheza. Sawa?
Yeah, yeah.
Simba wako pre-season pia. Timu zote ziko pale. Kwani unataka kusema Singida ile ndo performance watakuja kucheza kwenye ligi?
Hapana.
I was watching Singida. Jana nimeangalia pia KVZ wanafungwa na yo. Ndicho kiona ni kwamba pamoja na kwamba wako kwenye pre-season, lakini mechi zina intensity kubwa pia. Sawa?
Watu wanatamani pia kushinda.
Naam. Nilikuwa nataka Hansi George Magunga naye atoe maoni.
Nimesikiliza interview ya yes.
Nilimuuliza swali Jemedari, lakini najua angenijibu kwa kuhusiana na kidogo tu ambacho umeng'amua kwa Doumbia kwenye mechi ambayo amecheza.
Lipi? Dubi.
Kwa uchache tu. Magunga atakuja Yeah.
Binafsi kwa sababu amecheza muda mfupi na bado tuna muda wa kumuona, naamini kwamba ni aina ya mshambuliaji ambaye kwanza na uwezo wa kuisaidia timu.
Yeah.
Pamoja na goli alilokosa. Unakumbuka goli alilokosa sasa Hussein Semfuko? Alikuwa ampiga diving golini pale, alafu beki akaokoa. Move ilikuwa ilianzia kwake Doumbia. Kaingia afu akapiga kipasi kidogo cha ndani. Sawa, watu wakaokoa. Lakini ni aina ya mchezaji ambaye presence, Simba walikuwa hawana mchezaji.
Hapa tunazungumzia sifa zake Jemedari.
Yes.
Naam.
Presence yake pale eneo la ushambuliaji itaisaidia Simba.
Sawa. Itaisaidia vipi Simba kwa presence yake hiyo?
Ya, kwa sababu Simba wamefanya usajili wa mshambuliaji kwenye eneo ambalo kwa msimu uliopita walikuwa wanamtumia zaidi Selemani Mwalimu pamoja na Elie Mpanzu. Jonathan Sowah alikuwa atumiki sana kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza ndani ya timu.
Yeah.
Sasa unapomsajili, kwanza huyu ni mchezaji ambaye watu wanapaswa kuelewa. Ametoka tu kwenye timu ya kawaida. Sawa, Korofina ni timu ya kawaida tu Mali. Sio kama Joliba, sio kama Bamako, sio kama Stade Malien. Na katika magoli 28 ambayo amefungwa na hiyo timu kwenye ligi, magoli yake ni 17.
Yaani nusu ya magoli ya timu.
Zaidi ya nusu.
Yeah.
Unanielewa? Lakini pia ni mchezaji mwenye wasifu tofauti na aliyowakuta ndani ya timu kwenye nafasi anayocheza. Huwezi kutegemea kucheza na namba 9 kivuli kwa msimu mzima au kwa mashindano yote. Kuna siku watu watamaster wanachokifanya, watakudhibiti na utapoteza mchezo. Kwa lazima uwe na watu ambao kuna nyakati wanakupa mnyumbuliko, yani unabadilika kutokana na wachezaji uliokuwa nao.
Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye nilikuwa nazungumza na Rich jana nikamwambia baada ya kulaumu, yani ukipata watu wenye uelewa wa mpira, baada ya kumlaumu mchezaji kutokana na nafasi aliyoipoteza, kwanza atakiwa kujiuliza ametrain kwa muda gani na timu. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya najiuliza huyu mchezaji hana hata masaa 72 na timu. Lakini anakupa ile hali ya kujiamini. Unajua kuna mtu anaweza kupoteza mpira lakini bado una show up kwamba nipe tena. Alikuwa achoke kufanya movement, alikuwa achoke kulink kwenye timu aliyotoka, ilikuwa sio game yake sana. Kwa maana ya kuja chini kuchukua mpira, si kuconnect mashambulizi, lakini amekuja kwenye timu ambayo inambidi yeye afanye hivyo. Kwa hiyo kwenye football pia adaptation ni kitu cha msingi. Sisi tunasema timu kubwa isubiri, lakini kwenye science ya mchezo inakufanya wewe uadapt kwanza, kwa sababu yule sio robot kwamba ana chip, anaingia kwenye timu anakuwa connected na wenzie tu hapo hapo. Kuna muda anahitaji muda, unanielewa? Mfano viungo washambuliaji wanahitaji kujua.
Viungo washambuliaji wanahitaji kujua.